Bro.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Simba wametangaza leo jezi zao rasmi, tayari zipo madukani na inasemekana kwamba zilivuja kabla ambavyo hazijatangazwa leo hapa. Hii kwa upande wako unaweza kuizungumziaje Priva?
Ni jambo ambalo halijawahi kuzoeleka, lakini ni jambo ambalo kwenye mpira liko la kawaida, na sione kama litawakatisha tamaa aidha mashabiki ama Vunja Bei mwenyewe. Inatokea Ulaya ambako kuna smartness ya business kuliko hata sisi. It's very normal kwangu mimi, na inawezekana ni ajali tu, kwa sababu sidhani kama Vunja Bei alitegemea au alidhani kama ingetokea, lakini kwa sababu alikuwa na uharaka wa kutaka bidhaa ziwafikie wateja mikoani kwa haraka, wakati anawaza jambo moja la kuwaza uharaka wa kupatikana, kuna vijana wa mitandao na wenyewe walikuwa na uharaka wa kutaka na wenyewe zipatikane kwenye mitandao ya kijamii kabla yake. Ni kawaida vijana wanatafuta exclusive, na naweza nikasema ni mapambano, ni vita iliyoko kati ya waandishi wa habari na wenye vilabu, kwa sababu wenye vilabu wanalinda siri zao, waandishi wa habari wanatafuta story kwa sababu ya content kwa exclusive. Kwa ni kawaida hii vita wameshinda wadukuzi ama majasusi, lakini vita ya ubora wa jezi naona kwangu mimi Vunja Bei amefanikiwa kushinda. Jezi nimeziona ni nzuri. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa Tanzania tumeona jezi za wanawake zimetolewa. Katika kipindi cha miaka 4 naweza nikasema mimi kwangu hii ndio nimeona ni jezi bora kwa upande wa klabu ya Simba. Ubunifu, designing ziko tofauti tofauti, choice kubwa kwa mashabiki, na atakuwa shabiki wa ajabu sana kusema sitaki kununua jezi ya Simba tu kwa sababu imevuja. Atakuwa shabiki wa ajabu sana. Na ni dhambi kubwa kuidogodesha jezi ya Simba kwa sababu imevuja. Kama kitu ni bora ni bora tu. Yaani haijalishi uzinduzi umefanya ni mkubwa namna gani. Yaani sana umefunga harusi bora nzuri kwa mwanamke ambaye hamwendani naye.
Unahisi hii Priva, labda umesema labda ni wafanyakazi wa Vunja Bei ama ni waandishi ama kuna figisu zozote za utimu hapa?
Nyingi tumeona kama zimetokea kwa waliokuwa wana package. Kuna zile zimepigwa kabisa ziko dukani, zingine zimepigwa kwenye box. Kwa hiyo inawezekana hawa vijana ambao wamepewa kazi ya kusambaza, inawezekana ndo wamevujisha. Na si kila ambaye unamwajiri ya kusambazia bidhaa zako atakuwa shabiki wa Simba au atakuwa na wazo la kuficha hiyo exclusive kama wewe. Wewe una plani yako, yeye pia ana plani yake. Wala mimi nina jezi hapa, nikutumie picha ili uamini. Kwa hiyo inawezekana tu kwamba ni vijana, anaweza kata shabiki wa Simba ndio ameamua kuvujisha.
Hii inaweza ikawa itakuwa kwa madhara yoyote katika upande wa soko sasa kwa Vunja Bei?
Hapana, hapana, siamini. Kwa sababu mwisho wa siku wanaonunua hizi jezi ni mashabiki wa Simba, si wa Yanga, si wa Coastal, ni mashabiki wa Simba ndio watakaonunua. Na mashabiki wa Simba akiona kitu kizuri, kwani ataacha kununua kwa sababu kilivuja? Kwa sababu ikivuja inapunguza nini? Yaani kuna kitu kinaondoka kwenye ile jezi? Hapana. Ubora utapungua? Hapana. Bado itabaki kuwa ni jezi bora na ni nzuri kwa shabiki. Otherwise mtu asinunue kwa sababu sio nzuri. Lakini kwangu mimi nimeona nzuri na zitavutia, zina utofauti mkubwa sana. Kuna designing nyingi, choices mbalimbali. Nyingine naona ni form 6. Kina dada tena vijana, kama baby wako ni Simba unamnunulia jezi. Kwa hiyo ule wakati wa kina dada kunyang'anyana jezi na wanaume haupo tena. Wanawake wanaza kwao, wanaume wanaza kwao. Kwa hiyo ndio nilichovutiwa nacho zaidi kwenye ubunifu wa jezi za sasa hivi za Simba.
Watu walizania kwamba press conference ya leo ya Simba itakuwa ni press conference ya kumtangaza afisa habari mpya, kwa sababu watu wanamjua kwamba Ezekiel Kamwaga ni kaimu tu. Hii imekaaje? Kwa sababu minong'ono imekuwa ni mingi sana, wengine wakizania kwamba Salama Jabir labda ndo amekuja kutambulishwa leo, wengine wanahisi labda ni Nugaz ambaye tayari ameshaacha kazi kule Yanga. Maneno yalikuwa kama hivyo. Hii unaizungumziaje hivi ambazo inaendelea katika mashabiki ya sasa wa klabu ya Simba?
Kawaida, kwa sababu demand iko na Kamwaga ameshasema anaondoka, ndio maana zinazuka hizi tetesi. Kama Salama sawa, kwa sababu ni mwandishi mkongwe, shabiki wa Simba, ana influence smart, miongoni mwa waandishi wengi. Hata mimi nikiwa kijana nilikuwa namtazama Salama, ni miongoni mwa waandishi wa kongwe. Sitoshangaa kama atapata nafasi. Kama ni Nugaz itakuwa sawa, kwa sababu mwisho wa siku Simba inaajiri kwa kuangalia vyeti, uzoefu, CV, si kadi ya wanachama. Kama wanaona atafaa, atawasaidia, fine. Kwangu mimi kama Salama atakwenda pia fine, ingawa kwenye management ya mpira sije kumuona. Ingawa kwenye mpira ni dunia nyingine tofauti kwenye utawala wake. Kuna unafiki wake, kuna siasa zake, kuna madudu yake, kuna kila aina ya fujo kwenye mpira wa miguu. Akienda na mimi ataenda kujifunza kama ilivyokuwa kwa Barbara. Alianza akajifunza, sasa hivi amekuwa naye ni miongoni mwa viongozi ambao watu wanawaona na wanatumainia. Kwa hiyo kama atakwenda Salama sishangai.
Ana influence na profile yake ni kubwa kwenye miongoni mwa waandishi wa habari.
Unahisi Simba sasa hivi inahitaji msemaji wa aina gani hasa?
Smart, cool na mwenye akili anayewaza mbele, corporate world, mwandishi msimamizi ambaye atakaa kibiashara zaidi, atakayelinda brand. Brand ya Simba ni kubwa, lakini pia si lazima wamtafute mtu kama Haji Manara, si lazima.
Unahisi kwamba Manara alikuwa sio smart?
Ndio Manara alikuwa na dunia yake. Kwa nini wasimtafute mtu kama Haji Manara? Ukimtafuta mtu ambaye atakuja kuwa Haji Manara, atashindwa kuwa yeye, atataka kuwa Haji Manara, atashindwa kutimiza matakwa na malengo mazima ya klabu. Watafute mtu ambaye atakwenda kusimama yeye kama yeye, si Haji Manara. Ukimtafuta Haji Manara ni sana kwenda kumtafuta mtu atakayecheza kama Chama. Utamkosa na utakuwa unatapatapa. Kwa hiyo watafute mtu ambaye huyo mtu ana kitu gani yeye kuja kuisaidia klabu ya Simba. Si mtu ambaye atakuja kuwa Haji Manara. Huwezi kumpata Haji Manara. Haji Manara ni mmoja na atabaki kwa yeye. Labda kama Mzee Sunday Manara anaweza kazaa mtoto mwingine kama yule, wamsubiri hakuwa ambaye anaweza kafana Haji. Lakini kwangu mimi watafute mtu mwingine ambaye atakuja kuendeleza ile gurudumu ambalo Haji ameliacha.
Priva, tuzungumze kidogo hapa kwa upande wa Nugaz, nimekugusia kidogo. Watu walisema kwamba Nugaz kilicho mtoa Yanga kuna figisu pale kwa sababu Manara akaingia. Hii kwa upande wako unaizungumziaje hii?
Sijui, sidhani, siamini, ila nachokijua Nugaz mkataba wake uliisha. Na kama uliwahi kufuatilia tokea mwanzo Nugaz, watu wake karibu sana waliwahi kusema kabla hata kuja kwa Haji, aliwahi kuweka wazi kwamba kwa sasa anataka, ameshajifunza vya kutosha, ameshafanya kazi vya kutosha, anaamini alichokifanya kwa Yanga ni kikubwa, anachohitaji sasa hivi ni kwenda kufanya mambo yake mengine tofauti. Na kama ikihitajika siku atarejea basi atarejea. Na inawezekana ameamua kujitenga ili adili na vitu vyake vya Mr. Punguzo ambavyo amekuwa akivifanya. Kwa kuwa hajasema, kwa kuwa klabu haijasema, imebaki kuwa siri, na naamini inawezekana ziko sababu za msingi ambazo yeye Nugaz ameona hawezi kuendelea kufanya kazi na klabu. Lakini pia ni kawaida watu wanafanya, wanaajiriwa ili baadaye waondoke. Ni kawaida kwa sababu sijui ulikuwa wakati gani wa kuondoka, inawezekana ndo wakati wake wa kuondoka. Kwa hiyo ni kawaida watu kuondoka. Yeah.
Priva kwa mjengoni pale, lakini kuna tesi zinasemekana kwamba Nugaz zamani alikuwa naye pia alikuwa anafanya kazi mjengoni, na watu wanazungumza kwamba yule alikuwa mwanzoni kabisa alikuwa anaonyesha mapenzi kwa Simba.
Sijui. Na mimi nachokijua Nugaz alikuwa shabiki wa Yanga. Na hata kama aliwahi kuisifia Simba haiondoi kwamba alikuwa shabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga anaweza kaisifia Simba. Kwa hiyo mimi namfahamu Nugaz kwa nafasi yangu mimi. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa committed sana kwa kiasi kikubwa na klabu ya Yanga na amefanyia makubwa sana klabu ya Yanga. Na ni miongoni mwa watu ambao wameacha legacy na alama, na mashabiki wa Yanga watamkumbuka. Wape salamu, Vimba mwananchi Vimba. Ni vitu vingi ambavyo Nugaz amekuwa akivifanya kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna hayo mengine zitabaki kuwa tutetesi, sina hakika.
Labda tumalizie kwa hili. Simba umetangaza kwamba watacheza katika siku ya Simba Day na klabu kubwa ambayo ishawahi kuchukua ubingwa wa Afrika mara tatu. Hii tunaiangalia vipi hasa kwa upande wa Simba, labda kwa faida zake kuhusiana na Simba Day hiyo?
Ni jambo zuri kwa sababu unaleta mtu ambaye atakuja kuongeza thamani na unajitangaza kimataifa huko, kwa sababu wenzetu katika taifa wanalotoka watakuwa wanafuatilia na utakuwa unatengeneza mahusiano pia na hizo club, kwa sababu ukitaka kufanikiwa kaa nalofanikiwa. Miongoni mwa hilo watakapokuja wale, manake mtakaa partnership inaweza ikaanzia hapo hapo, mahusiano inawezekana hata baadaye wao pia siku wakawaalika Simba. Kwa hiyo ni kujenga mahusiano, ni jambo zuri, na kama unaweza kuleta timu kubwa kama hiyo na ikakubali, manake ni brand kubwa. Si umeona Mwakinyo anakataa kupigana na Twaha kwa sababu anaamini yeye yuko juu. Kwa maana kama hizo klabu nyingine zimekubali kuja kucheza mechi ya kirafiki na Simba, manake brand ya Simba imekuwa kubwa na wanazidi kuendelea kujitangaza. Yeah.
Rais hawakutaka kufanya kama ambavyo wanafanyaga miaka yote, tunaona Burundi, Rwanda, Zambia, kama ambavyo Yanga juzi wamefanya. Unahisi hile wameona labda inaweza ikawashusha wao?
Ukipata hela unabadilisha hela chakula, hela chakula. Inawezekana wamepata chakula, wamepata hela wamebadilisha na chakula. Yaani tusizoee kwamba wamekuwa pale pale, wameamua kwenda mileage kubwa zaidi kwa sababu wanaamini brand yao inazidi kukua. Lakini pia inawezekana miaka nyuma walikuwa wanawataka, walikuwa wanawakosa. Lakini mwaka huu wamewataka, wamewapata. Sijashangaa sana kupata huyo mtu mkubwa ambaye wao hawajamweka wazi. Na itakuwa pia ni mwanzo wa kuendelea kutafuta timu nyingine kubwa, na kama nilivyosema nitajitangaza zaidi. Sawa.
Asante sana.